Urusi inajiandaa kujibu mashambulizi ya ATACMS ya UKRAINE katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza Jumanne hii. Wiki iliyopita, Rais wa Marekani Joe Biden aliruhusu Kiev kutumia makombora ya masafa marefu yaliyopelekwa na Marekani kushambulia shabaha za ndani ya mipaka inayotambuliwa kimataifa ya Urusi. Katika taarifa rasmi kupitia Telegram, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuwa siku tatu zilizopita, vikosi vya UKRAINE vilitekeleza mashambulizi mawili ya masafa marefu katika mkoa wa Kursk kwa kutumia silaha za Magharibi. Mnamo Novemba 23, Kiev iliripotiwa kufyatua makombora matano ya ATACMS katika eneo la kijiji cha Lataryovka, takriban kilomita 37 kaskazini magharibi mwa mji wa Kursk, ikilenga nafasi ya kitengo cha makombora ya kupambana na ndege aina ya S-400. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu watatu miongoni mwa wafanyakazi na kusababisha uharibifu wa rada, kulingana na wizara hiyo. Aidha, mnamo Novemba 25, Kiev ilirusha makombora mengine manane ya ATACMS katika uwanja wa ndege wa Kursk Vostochny uliopo karibu na kijiji cha Kalino. Makombora 7 yalidunguliwa kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa makombora wa S-400 na mfumo wa silaha za ulinzi wa anga wa Pantsir. Hata hivyo, kombora moja lilifikia lengo lake. Matokeo yake, wanajeshi wawili walijeruhiwa na baadhi ya miundombinu iliharibika kidogo, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Wizara hiyo ilibainisha kuwa wakati wa ukaguzi wa maeneo ya shambulio ilithibitishwa kwa uhakika kuwa vikosi vya Kiev vilitekeleza mashambulizi hayo kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani. Wizara hiyo pia ilichapisha picha kadhaa za kinachodaiwa kuwa mabaki ya makombora hayo yaliyotengenezwa Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inafuatilia hali hiyo na hatua za kujibu zinaandaliwa, ripoti hiyo ilihitimisha. Awali, katika kujibu hatua ya Biden kuruhusu Kiev kutumia mifumo ya ATACMS, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kupelekwa kwa kombora jipya la ballistic la hypersonic aina ya Oreshnik. Silaha hiyo mpya inayoweza kubeba vichwa vya nyuklia ilitumika dhidi ya kituo cha viwanda cha kijeshi cha UKRAINE katika mji wa Dnipro. Putin alitaja shambulio hilo kama jaribio la kivita la silaha hiyo ya kisasa na kwamba Urusi itajibu kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya uchokozi vya Kiev na washirika wake wa kigeni. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.